Sehemu za siri za wanawake ni nyama, huwa haiozi.
Kwa sababu ile condition ya uchawi ina condition hiyo nyama vile alitetewa ikiwa ikae hivyo mpaka siku ile hiyo kazi yake itakapokwisha. Kuna spiritual refrigerator because mahali imewekwa na vitu zingine.
Okay.
Like, because mtu akifa wakija kwa maiti, wanaamsha maiti, wanaomba ile maji ilikuwa imeanza kundodoka kutoka kwa maiti, maiti anakuwakubalia.
Oh. Mm.
Kwa hivyo wanakuwa na haki ya kumiliki hiyo maji.
Mm.
Jambo la pili, wanataka viganja, wanataka vidole, wanataka sehemu ya siri.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Wanaenda kule maiti hajaoza.
Hey.
They are in the occultic world. That is the highest level ya uchawi. Na chakula chao ni nyama za watu na damu za watu. Wakati wanaokutana kama our secret society, wakati wanafanya mesa pamoja, lazima kuwe na damu na nyama za watu.
Mm. Mm-hmm.
Tika akiwa hai.
Hey.
They bury people alive.
What?
In society, secret societies, wanaenda wanachukua kajeneza kadogo, wanaita roho yako, wanaiweka hapo, na wanaenda mahali wanakubali usiku.
Yes.
Wacha niongee, kwa maana hiyo nilipitia. I was buried the first time by Masonic.
Hey.
Mgonjwa kwa muda mrefu, nilizikwa nikiwa live na sikujua.
So ulizikwa ukiwa alive.
Nalikuwa mchungaji, nimeokoka, ninahubiri na uwezo na nguvu, miujiza inatendeka. Wakanitafuta wakanikosa, na nikawa I am a threat. So they did a ritual of burying me alive.
What?
Waliotumia ilikuwa ya shule, pickup nyeupe ya huyo askofu, wakapeleka hiyo kajeneza Limuru, naweza kukupeleka that spot, and they buried me, na wakaomba na wakaenda.
What? Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have a man of God who is ready to share how witches operate. Because in his family kulikuwa na uganga. Kulikuwa na hiyo mambo ya uganga uganga na uchawi. So amesema nataka kufungua watu macho wakuwe careful sana. Maana vitu zingine zinafanyika za kushtua sana. And I believe you are going to learn from the topic or from the show. So without wasting so much time, let's listen from him. Mchungaji, habari ya leo saa?
Yes, mzuri sana
Hey, kwani wewe wenyewe ni wa ushago?
kabisa.
Hey, umelima kabisa.
Yeah, mpaka mikono ikawa mzito.
Mkono mkono imekuwa mzito. Uko mzima?
Niko msalama kabisa.
Okay.
Karibu.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahi venye umeweza kujitokeza, ukaweza kushare how witches operate na sisi na our viewers.
Asante.
And I believe tutakuwa tunasaidia mtu mmoja ama wawili pale nje na itawafungua macho pia.
Yes. Yeah. Asante.
Bila kupoteza wakati, tuombe, then utasema majina tuanze show.
Asante Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunaweka hii show mikononi mwako. Tunapoianza Bwana, ukaiwezeshe na ukatuwezeshe.
Yes.
Msikilizaji ukamfungue masikio ya ndani akapate kusikia na akapate kusaidika. Neema yako itusaidie sisi sote pamoja.
Yes.
Hata ETV Bwana, neema yako ikaipenyeshe, ikaingie kila mahali na ikasaidia watu wengi.
Yes.
Tunakushukuru kwa host, kwa maana amekuwa mwepesi kwa kuleta neema kwa kila mtu. Na Bwana tunakushukuru na tukuabudu.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Karibu sana mchungaji.
Asante.
Ningependa useme majina, then after that tuanze.
Yes. Majina yangu naitwa Apostle Theophilus Mwasa. Mimi ni mchungaji wa kanisa inaitwa Jesus Healing Sanctuary.
Yes.
Mimi ndio overseer pale, na currently nafanya kazi kule Makueni.
Yeah.
Nina oversee the whole denomination, lakini nafanyia kazi Makueni, sehemu inaitwa Wote.
Okay.
Yes.
Wow, karibu sana.
Asante.
Hebu tueleze sasa, umesema unataka kuongea about how witches operate.
Asante.
Aje sasa nataka tujue kwa sababu sisi wengine hatujui, lakini wewe unajua kwa sababu hizo ni vitu zimekuwa huko kwenu.
Mimi ningependa leo kuongea kuhusu vile wachawi wanatenda kazi.
Yeah. Yeah.
Kwa maana kama vile unajua nimetoka mboma ambayo imejaa uganga na uchawi, na ni vitu nilisiona mimi mwenyewe.
Mm-hmm. Okay.
Jambo la pili, uchawi umesumbua watu wengi, na wengi wamerogwa, wengine hata wameingizwa kwa uchawi bila kujua.
Mm. Yes.
Kwa maana kuna njia mtu anaweza kuwa initiated consciously na kuna njia mtu anaweza kuwa initiated unconsciously.
Mm. Okay.
Na watu wengi wako na shida maishani mwao kwa sababu wanaoperate katika uchawi.
Yeah.
Katika ulimwengu wa roho wa giza kuna people that are hired, wao wameajiriwa kufanya kazi na wanapata malipo, na kuna wengine wanafanya kazi bila kujua kwamba wanafanya kazi na hawajaajiliwa, wao ni watumwa, lakini ni watu waliwauza katika ule ulimwengu kwa sababu they know the technology.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Na kwa hivyo ndivyo wale wasomi wa Biblia, sio zile zingine, lakini nataka kuongea hapo nikianza kuhusu Biblia.
Mm.
Mungu alichukia uchawi sana, kwamba akasema msiache mchawi miongoni mwenu, kukiwa na mchawi apigwe mawe afe.
Mm. Mm.
Kwa maana it was an alternative government, ni serikali ambayo badala ya serikali ya Mungu.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo ni serikali inapingana na mambo ya Mungu, na hiyo ndiyo inaitwa kuabudu kwa sanamu kule halisi, kwa maana lazima ukubaliane na ulimwengu wa kipepo ndio ufanye uchawi.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo ninakukaribisha katika haya mambo ya umesikia, mimi ni mchungaji, I'm an apostle, na kwa sababu katika video iliyopita niliwaambia nisaliwa kwa mboma ya uganga na uchawi, nikaona na director akaona ni vizuri nizungumzie uchawi, vile uchawi unafanya kazi.
Yes. Wewe kwanza ukiwa mdogo uliona uchawi. Mimi sijaiona uchawi. Uchawi ni nini?
Mimi nikiwa mdogo niliona uchawi, na nikiwa mtu mzima nimeona uchawi.
Yeah. Okay.
Mara kwa mara nikifanya huduma nimeona uchawi.
Okay.
Kitu cha kwanza, uchawi hauwezi ukaonekana na macho ya kawaida, lakini zile vanafrelian watu wanatumia singine kwa bahati, kwa sababu zinafichwa sana, unaweza kusiona, unaweza kuzinguza.
Okay. Mm.
Wachawi wale wachawi halisi wanakuanga na mkoba mkubwa au chondo na inafichwa, kwa maana ndani yake kuna zile vitu wanazotumia, vitu kama viganja za watoto, za watu wazima, sehemu za siri za watu zimekatwa, zimewekwa ndani.
Mm. Mm-hmm. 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 Ish. Ish. Hey. What?
Kuna vitu kama lizards na hizo zinakuwa hai, zimewekwa huko ndani.
What? Hey.
Kuna vitu kama monster lizard, mburukenge, unakuta imechukuliwa imewekwa kwa ile mkoba.
Mm-hmm. Yes.
Kuna vitu kama nyoka ambazo hizo ni vitu zinaonekana.
Mm.
Kuna vitu kama pembe, kuna tupembe tudogo na pembe zingine kubwa, na za wanyama aina yote.
Mm-hmm. Yes. Ish.
Miaka 5 iliyopita nilideal na mganga na mchawi mkubwa ambaye ndiye alikuwa ameongoza kule Machakos, na aliambia mtoto wake ambaye alikuwa director of one of the international companies here in Kenya, akamwambia nataka tafutiwe mhubiri ambaye ni mzuri.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yeah.
Na ukiwa mhubiri akienda mwanawe akiongea, kwa sababu ni msomi na ni mtu anajulikana, akiongea na mchawi anaambia mama mimi akiongea na pasta anaambia mama mimi niongea na pasta anaitwa hivi na hivi.
Mm. Yeah.
Ule mganga anaita ule mchungaji kwa kioo au kwa calabash.
Mm-hmm.
Hii calabash inaitwaje Kiswahili? Hiyo, yes.
Calabash.
Hii inakatwa from gourd.
Mm. Okay.
Inawekwa maji na anakuita pale kwa maji, anakuona.
Eh. Eh.
So ukiwa pale anaongea na roho yako kama iko na uwezo wa kufanya ile kazi mnaofanya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu mzee akazunguka miaka 2, akienda akiambia mama nimepata huyu pastor, anaangalia anamwambia huyu ana maana ni mdogo sana, awe sana mambo yangu.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alikuwa anataka kuokoka.
Mm. Mm-hmm.
So siku ile huyo mzee alinipata akaniuliza, tukaongea, akaniambia niende.
Mm. Mm.
Tulipokaa chini na mama, hakuwa na wasiwasi na kuokoka.
Mm.
Alikuwa na wasiwasi na zile vitu ambazo alikuwa anatumia,
Zile bidhaa zake.
zile bidhaa zake.
Mm-hmm.
Na ndizo aliniuliza zingine kama nitachoma.
Mm.
Nikamwambia zote lazima tuchome. Akaniuliza pembe zangu utachoma na ni samari kubwa. Na mimi kwa sababu sikujua, nilifikiria tu ni pembe za kawaida.
Mm.
Wakati wa mwisho tulipoingia kuona hizo pembe, hata mtoto wake alishtuka.
Yes.
Kulikuwa na ngozi za wanyama wanaonekana New Zealand na Australia peke yake.
What?
Kulikuwa na pembe za wanyama wanaonekana New Zealand peke yake.
What are you saying?
Kwa maana akiingia katika ule ulimwengu wa giza, zile vitu anaitishwa, wana njia wanaweza kusiamisha kutoka ile taifa siko ili asipate, kwa maana kile kiwango anaundumu ni cha level hiyo.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Kwa hivyo kuna hizo pembe za wanyama tofauti tofauti, na vile wanyama wako rare, ndivyo hivyo pembe ziko na dhamana sana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
The way animals are fierce, ndio their ngozi yao au nyama zao zingine ziko hatari.
Mm. Mhm.
Kama ukichukua simba upasue roho ya simba, ukipasua hiyo roho ndani, kuna mahali kuna nafasi, na hapo kuna nafasi, kuna hizo manyoya manyoya manyoya.
Yes. Mm. Mhm.
Hiyo kasehemu yenye hiyo manyoya ni muhimu sana kwa wachawi,
Ambayo iko ndani ya simba.
ambayo iko sio ndani ya simba, iko ndani ya roho ya simba, inside the heart
Eh. What are you saying?
of a lion.
What?
So hiyo kasehemu inatumiwa kwa kutisha.
Yes. Oh.
Ukiwa na hiyo kasehemu mwako kwa mfuko, watu wakikuona wanakuongopa, unakuwa ni tisho, kana kupatia uongozi fulani katika hali ya anga.
Eh. Oh. Mhm. Mhm.
Unakuwa hata ukienda kwa serikali watu wanakuongopa, unaona ni askari wanakusaluti, na wewe ni mtu wa kawaida, kwa maana kuna kitu inalete ovu ndani yao, inalete tisho ndani yao.
Mhm. Eh. Mm. Mhm.
Ndivyo wachawi mara nyingi watu wengi wanawaongopa. Hawaongopi kwa sababu wanaweza rogwa.
Mm.
Kuna kitu ndani yao wamepepa ambayo inaleta hiyo hofu.
Mhm.
Na kwa hivyo wakati nilikuwa nakuwa, niliona hizi zile vitu, nikaona zile sikujua, nilikuja kusiona baadaye, ni vitu kama sehemu za siri za watu,
Mm. Mhm. Ish.
viganja za mikono ambazo zimekatwa zimewekwa pale, na makucha ya wanyama wengi yamewekwa pale, na vitu zingine za aina hiyo.
Yeah. Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Na sana sana wanatumia reptiles.
Lakini kuulize before tuendelee sana, sehemu za siri za wanawake ni nyama, huwa iozi?
Yeah. Kwa sababu ile condition ya uchawi ina condition hiyo nyama vile alitetewa ikiwa ikae hivyo mpaka siku ile hiyo kazi yake itakapokwisha.
Mm. Mm.
Kuna spiritual refrigerator because mahali imewekwa na vitu zingine, lakini wakati ilipanguswa ile ndamu, mahali ilikatwa kulikuwa na ndamu, mahali ilifika ikapanguzwa, inakaa in that state and condition ikiwa fresh.
Mhm. Okay. Mm. Ikiwa fresh.
Kama huu mchawi atakaa miaka 40, hiyo kitu itakaa hivyo, lakini siku ile atakufa, zile vitu ziko hai ambazo ni sehemu zimekatwa zitaanza kuoza.
Mhm. Mm.
Kuna pembe zingine mchawi akifa lazima zirudi kwa ule mtu alisipatia, alisipeana.
Mm.
Na hizo ndizo the most powerful charms, zile zinazozungumza.
Mm.
Anaweza kukuuliza, kuna mchungaji anakuja hapa anaitwa Theophilus.
Mm.
Anaambiwa mchungaji atakuja kuharibu kazi yako, funga virago zako na utoroke na uhamishe kutoka hapo uweke mahali fulani.
Mm. Mhm.
Hizo ni tupembe tudogo. Huto ukifa au ukiachana na uchawi, tunarudi kwa ule mtu aliyotupeana mahali penye ulitoa, kwa sababu tuko hai.
Mm. Mahali penye ulitoa. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo, na twingine hatunyeshewi, tunazuia sehemu nyingi kutokusanyesha.
Mhm.
Ukambani imekuwa dry
Yes.
climate wise, inakuwa affected, but most of the dryness that is in Ukambani is spiritual, because in an area kama tuko na watu 10 wamebeba vitu asinyeshewi, ni kumaanisha hiyo eneo haitakuwa inanyesha.
Mm. Oh. Yeah. Mm.
In time they are exposed, zinaweza nyeshewa, haitanyesha.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri wakati tunaongea uchawi, ninaongea uchawi kutoka Neema ya Kristo ambaye amenipatia.
Yes.
Siongei kuhusu uchawi kwa sababu ni mimi ni mchawi.
Mm.
Lakini nilizaliwa kwa mboma ya uchawi.
Mm.
Nikapitia mambo ya uchawi.
Mm.
Nikaelewa na mambo ya uchawi na mambo ya uganga kwa sababu ilikuwa kwetu.
What is the difference between uganga na uchawi?
Asante, hiyo ni swali nzuri sana director.
Mm.
Hiyo imepita maswali yote.
Mm-hmm.
Mganga ni ule mtu kama umerogwa au umekuwa na shida, unaenda kwake kumuuliza shida yako ni gani.
Yes.
Au Kiswahili wanaitwa waanguzi na ni waganga.
Mm.
Mwanguzi akikwambia kwamba ulirogwa na mtu fulani au ilifanyika hivi na hivi, yeye amefikisha kazi yako hapa, anakutuma kwa mganga.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Ule anaitwa tabibu. Huyu kazi yake ni kutibu, na yeye anaenda anaangalia kama vile mwanguzi amesema ni kweli, anaangalia.
Yeah. Yeah.
Lakini wengi hawana uwezo wa kuangua, wanatumia information ambayo wametoa kwa mwanguzi.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Ukikuja kwake sasa, ukimwambia ulirogwa, yeye kazi yake ni kutafuta ni aina gani ya uchawi, na ule uchawi anaweza kufanyaje and diffuse, aulete chini au aumalize ndani yako.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Kuna wengine hawana capacity ya kumaliza, lakini wana capacity ya kumanage.
Okay.
At a certain level unakuta madhara yake iko chini.
Yeah.
Na kuna wengine wako na uwezo wa kumaliza kwa sababu ako na nguvu siko juu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo inategemea kiwango.
Mm-hmm.
Kwa hivyo mganga kazi yake ni kutibu, ni tabibu.
Mm-hmm. Yeah.
Na kuna huyu mganga mwingine kazi yake ni kuangua, ni kuona.
Mm-hmm.
Ukija kwake wanamweleza napita hii napita hii, anachukua zile vitu zake za kuangua.
Mm. Yeah.
Hii iwe ni uta. Kuna wengine ukienda wanacheza uta, kuna wengine wanacheza godion, kuna wengine wanatumia tu vibuyu na tu vitu twingine tunaweka hapo chini, unasikia tukiongea.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Sasa hizo instruments anatumia huyo mwanguzi, anatumia hizo.
Mm. Mm.
Naye mganga anatumia powders ambazo zimetoka kwa miti tofauti tofauti, au amechoma ngozi ya vitu tofauti tofauti kulingana na vile ameelezwa.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Naye mchawi ni tofauti.
Mm.
Kazi ya mchawi ni kuharibu, ni kufanya watu wawe ni kichaa, ni kufanya watu wawe na maisha ngumu.
Oh. Mm-hmm.
Mtoto anasoma anamaliza shule na bati kazi na alisoma vizuri.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Au nasikia mtoto wakati wa exam ndiye anakuwa mgonjwa, au macho yanapotea, au siku hiyo haoni chochote, au ameshikwa tu na mbumbuazi anaanza kucheza.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Anaweza kuandika jina yake, andike jina ya mtu mwingine.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni uchawi.
Mm-hmm.
Uchawi ni magic.
Mm-hmm.
Inafanya kazi magic.
Yeah.
Na uchawi inatumika kwa maneno. Naweza kutumia maneno.
Yes.
Kuna ile ya remote control, anafanya action ritual na mikono au na macho hata na miguu, au anajingusa mahali, anatuma signals.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Inaenda kama vile sasa tunaongea tukiwa hapa, lakini wote tuona kwa television yako na hatutakuja karibu.
Yeah. Yeah. Mm.
Kuna signals ambazo zinatumwa, zinakuja, radio yako, TV yako ina capture, au simu yako ina capture, au tablet yako ina capture, unatuona hapo.
Yeah. Mm-hmm. Mm. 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 Yes.
Sasa uchawi unatumika hivyo, na kwa hivyo unatumia signals, spiritual signals kufikisha ule ujumbe mahali unatumwa.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm.
Na unaweza kutuma ujumbe kiuchawi ukute kule unaenda kumelindwa, na ule ulinzi huko ni mkali, unakurudia.
Mm-hmm. Mm.
Na kuna wengine pande ile ingine wanaweza kuwa na ulinzi mkali wa capture zile signals na wasiharibu, na watume zao sie kuharibu ule mchawi ambaye alikuwa anatuma uchawi.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Kwa hivyo uchawi na uganga ni tofauti.
Mm.
Mganga ni tiba, mchawi ni kuharibu, ni wa kuharibu mambo.
Yeah. Yeye ni kuharibu mambo. Lakini sasa huyu mganga anatibu kwa uzuri ama anatibu kwa ubaya?
Mganga anatumia roho ya kishetani na mchawi anatumia roho ya kishetani.
So bado so wote wanaserve one devil.
Wote wanaserve one master.
No.
Kila mtu ako na department yake.
Mm-hmm.
Biblia inasema ule mwizi shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Mm. Yeah. Yes.
Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele.
Yes.
Hayo mambo matatu ndio mission ya shetani.
Yeah.
Kama ataharibu, ataua. Na kama ataua, ataiba.
Yeah. Kweli.
Kwa hivyo mchawi anatumia hizo mambo matatu, ndizo anafanya kazi nazo.
Yeah.
Kwa hivyo karibu sasa tuingie kwa story vile wachawi wanaoperate.
Sawa. I hope sasa mma understand kufika hapo.
Wachawi wanafanya kazi namna gani? Wanafanya kazi maeneo matatu.
Yeah.
Wanafanya kazi eneo ya anga, heavenlies, na wanafanya kazi katika dunia, the dry land, na wanafanya kazi underworld.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio Biblia inasema Yesu akapewa jina lililo juu ya majina yote, majina yaliyo mbinguni, majina yaliyo duniani, na majina iko chini ya ulimwengu wa chini.
Mhm. Yes. Yeah. Yes.
Naye mganga mchawi ana operate hizo sehemu tatu.
Mhm.
Sehemu ya hali ya anga anatumia jua, anatumia bara la mwezi, anatumia nyota, anarudi anatumia thunder, tuseme generally weather.
Yeah. Mhm. Mhm.
Anaweza kutumia thunder, anaweza kutumia lightning, anaweza kutumia clouds, because they all operate there. Na kwa sababu siko katika hali ya anga, kuna ule mkuu ambaye anatawala eneo ya uchawi ya anga, anaitwa Malikia wa anga, the queen of the air.
The queen of the air.
Watu wengi wanaongea tu, wanasema malikia wa anga, mkuu wa anga, hawajui ni jini au pepo la kike linakaa ndio ina control eneo hiyo. Na uchawi unaofanyika kule ni wewe una access that devil, that demonic power by kulingana na vile umeandaliwa ukiwa mchawi. Mchawi uzaliwa na uchawi kama uko kwa bloodline, na ukiwa kwa bloodline, mchawi akizaliwa akiwa mchawi, nyota yake wale wachunguzi wa nyota wanaiona, na kuna rituals anafanyiwa.
Yeah. Yeah. Mhm. Yes.
Sababu ya kufanyiwa hizo rituals, kitu cha kwanza ni kuwa identified, ni kuwa kuwekwa nguvu za kiroho, adhibitishwe.
Mhm. Mm.
Kitu cha pili ni kuwa fortified, analindwa, anakuwa na usalama, anaitishiwa jeshi ya kiroho, ana mapepo yanaandamana naye ya kumlinda.
Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Kitu cha tatu, akimaliza kuwa fortified, kitu cha tatu anawekwa to be a pillar, nguzo eneo fulani.
Yeah. Mhm. Yes.
Au akisimama hapo ni nguzo mrefu, anaweza kuona mbali, anaweza kujua mambo na hawezi akatingika. Hivyo ndivyo hiyo roho inafanya. Na hiyo roho inakaa katika hali ya anga. Ukiongea na watu tofauti, kabila tofauti tofauti, utasikia wakitaja miungu.
Yeah.
Kuna Mungu ambaye anatumiwa na hiyo roho.
Mhm.
Kazi yake ni kumonita watu.
Mhm.
Anaangalia maisha yako, anaangalia kile unafanya, anakuandama mahali unaenda. Kwa hivyo wakati mchawi anataka kufanya uchawi, lazima aulize, apewe access. Na kuna ile dhambiu wanatoa ndio apewe access. Na hiyo ni muhimu sana kuelewa. Wale watu wanafanya kazi na jua, na wanafanya kazi na bara la mwezi, na wanafanya kazi na nyota, na wanafanya kazi na weather. Hawa wanafanya na hizo vitu za angani. Lakini hapa chini ndio wapewe access. Kuna ile dhambiu watu wanatoa. Na ndio mchawi awe mchawi dhambiti, lazima akusanye a lot of instruments, ndio simualau kufanya kazi.
Mhm.
Kitu cha kwanza, mchawi yote anakuwa na maji aina mbili.
Mhm.
Maji ya kwanza anapewa kwa uganga, wanaita maji takatifu.
Mhm.
Hiyo anaitumia kama ulikuwa na uchawi umewekwa na anataka kuondoa, anakutakasa na hii maji ndio aweke uchawi wake.
Mhm.
Ningependa watu waelewe kwamba ulimwengu wa kiroho fanya kazi na ranks na una control eneo.
Yes. Mhm.
territory.
Mm.
Kwa hivyo kama ni mchawi amekuta mchawi mwingine, ataka wachawi wengine watawatawale, akuje juu yao.
Mm.
Kwa hivyo kama kuna kazi wamefanya, lazima asiharibu.
Yes. Mhm.
Ndio yeye afanye kazi iko juu, ndio wale wasamiti wakuje kumuomba, wamwambie tuachie sehemu, tutafanya kazi na wewe na tukubaliana na wewe.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna hiyo maji wanaita maji matakatifu, yanapeanwa na waganga, na wanaenda kule kuzimu, kule wanaenda wanapewa, na hiyo inatekwa kutoka baharini.
Mhm. Mm.
Kuna maji ya pili
Mm.
inatoangwa kwa maiti,
Hey.
na siku hizi ni rahisi kwa maana tuna lot of mortuaries.
What? Mhm.
They can access the mortuary na wapewe ile maji inaosha maiti na waichunge.
So baba yako alikuwa anatumia ya maiti?
Baba yangu, babu yangu alikuwa anatumia ya maiti, kwa sababu nikwambia hiyo maji mbili ni lazima.
Eh. What?
Lakini siku zile
Mm.
kwa sababu hakukuwa na mortuaries, walikuwa naenda mahali mtu amekufa.
Mm. Mhm.
Wengine wanaamsha mtu kama amemaliza siku 3 4 ameanza kuoza, wanaingia kwa grave,
Eh. Etike.
wanamuamsha
Aliyekufa.
aliyekufa, wanaenda kwa grave.
Eh. What?
Nataka uangalie Wakamba kwa sababu mimi ni Mkamba.
Yes. Eh.
Hakuna kaburi ya Mkamba utakuta haijawekwa ikamalizika, haijawekwa mabati juu kabla mjaweka mchanga. Watu wengi hawajui hiyo mabati ya kuzuia nini. Hiyo mabati ya kuzuia huyu mtu asikuje kuitwa, because mtu akifa wakija kwa maiti, wanaamsha maiti, wanaomba ile maji ilikuwa imeanza kudondoka kutoka kwa maiti, maiti anakuwakubalia.
Oh. Mm.
Kwa hivyo wanakuwa na haki ya kumiliki hiyo maji.
Mm.
Jambo la pili, wanataka viganja, wanataka vidole, wanataka sehemu ya siri.
Mhm. Yes. Yes.
Wanaenda kwa ule maiti hajaoza,
Eh.
ndio wanavukua, ndio waongee na yeye, awapatie. Akiwakubalishia watakata,
Akikata?
akikataa hawatakata, kwa sababu wakikata kwa nguvu hawatakuwa na haki ya kuitumia, kwa sababu walinyang'anya.
Mm.
Na lazima kila mtu aelewe ulimwengu wa rohoni hufanya kazi na legality, protocols and technicalities. Kwa hivyo katika legality hauwezi ukatumia kitu ambacho sio chako.
So wanaenda anaamusha maiti, anaongea na wao.
Wanaamsha maiti naongea na wao.
Na mbona wasiamshange watu wenye wanakufa warudi uhai jameni, kama wanaweza amsha maiti?
Ile state wanaongea sio ule mwili wanaongea nao, wanaita roho yake.
Mm. Yes. Oh. Hiyo ni spirit.
Na hapo naweza kusema kitu, kwa sababu kuna watu wengi biashara zao zimeenda chini na walikuwa na biashara kubwa na zikaisha.
Mm. Yeah. Mm.
Ni kwamba nilikuja kwako kama ulikuwa unafanya deal, na siku moja nikakuita kwangu, ukakuja kwangu, tukakaa kwangu na ikakuwa kumekuwa usiku, we lala hapa, niko na nyumba ingine iko next estate, mi nitaenda hapo nitakuachia kifunguo na kila kitu, natambia kiateka.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yes. Yes. Yes.
Tukuje kumalizia deal asubuhi saa 9.
Mm.
Sababu ya kuachwa kwa hiyo nyumba ni ili kwa sababu uko kwangu na kwangu ni madhabahu yangu, nikienda kwa ile nyumba ingine nitaita roho yako ikuje, tukae chini nayo, nisungumze nayo, nione kama tunaweza fanya kazi, unaweza kuniharibu au unaweza kuniibia katika ulimwengu wa rohoni.
Mm. So unaita spirit.
Ninaita spirit. Na kama ninataka virtue zako, ninaita roho yako, ndio naiuliza.
Mm.
Lakini siwezi nikaiita ukiwa kwako au ukiwa kwa nyumba ya kuomba.
Yes.
Lazima uwe kwa nyumba yangu.
Mm.
Na tuelewe maeneo watu wanakaa ni muhimu sana, kwa sababu misingi ya uchawi inaanza mahali unakaa.
Yeah.
Kama ni mtu alijenga nyumba yake umekondisha, ana jinsi ameiweka ikawa ni madhabahu.
Mm-hmm.
Kuna nyumba ukiingia, hata kama ni msafi namna gani, kuna wakati utaona kunguni.
Yes.
Hata kama sitamaliza mwezi moja au sitamaliza 1 week, sitaingia. Kwa nini? Kwa sababu ndio walinzi wa ule mtu.
Na kama nataka damu yako nitatuma kunguni. Na sababu ya kutuma kunguni ni kwa sababu uko kwangu, sina vionza, sina niletea. Na wewe unasema hii nyumba iko na kunguni, nimefanya nini, nimespika ndawa, simekataa.
Yes.
Hiyo ni askari ya mtu, na amewatuma kwa sababu ulikubali kukaa kwake.
Mhm. Mhm.
Kuna nyumba ingine ukijengewa, unaweza kujengewa ule fundi ni mchawi, aweke vitu zake za uchawi hapo, kwa maana kila mtu anatafuta mali, na mali nyingi inapatikana wakati unaiba zile vacuums za watu katika uchawi.
Mhm.
Kwa hivyo hizo maji aina mbili lazima ziwepo.
Mhm.
Hii maji ya maiti ndio inatumiwa kuharibu,
Mhm. Okay.
ndio inatumiwa kunyunyiza mahali ambapo unataka uharibu, na ndio mtu anaweza nguswa nayo
Mhm. Mhm. Mhm.
tu. Nimeinguza na nikaenda na nikakosa kusalimiana na watu, ukikutana nasalimia watu niko kingwana, mpaka nikutane na wewe tusalimiane na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unanguza ile maji iko kwa mkono wangu.
Ah, kutoka leo salimia watu. Ah, kutoka leo ni ngota.
Kuna watu wengi hawezi wakasalimia hivi na mkono, ni kwa sababu wanajua there is something they have done, na lazima wafikishe ujumbe mahali wanapeleka.
Mm. Mm.
Kama ni hapa Nairobi, umekuja kwa ofisi, umekuta wafanyikazi na wewe ni bosi, unawasalimia, na unakutana na director wa kampani fulani saa 6 kutoka kwako mpaka saa zile wakutana naye, kama hiyo maji ulipaka kwa mkono, hiyo mkono haitasalimia mtu mwingine. Lakini ule person unamsalimia na heshima, unainama, anashindwa, anakuambia kwa nini unaniinamia siku ya leo?
Unangoja the person mwenye unaendea. Mm.
Kwa sababu na anatingiza mkono, kwa maana kuna kitu anataka aone kama itaingia.
Mm. Oi. Oi. Umenishtua sana.
Na ikikosa kuingia vizuri, mnakaa chini, akamwambia I'm sorry,
Mm. Mhm.
I'll buy your lunch and you excuse me.
Mm.
I have another meeting ambaye kuna mkubwa mwingine ameniita na ameniita saa hii nikiwa nikija.
Atajuaje itaingia ama itaingia?
Katika ulimwengu wa roho wanaona kama ule mtu mwenyewe ni amchawi asili, kama sio ya kupewa, ataona na atasikia na atasense.
Oh. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri watu wa leo, there is a lot of sensing and a lot of monitoring in the spiritual world.
Yes.
Lazima angalie imeingia kiwango kigani.
Mhm.
Na kwa hivyo nilikuwa nasema kuna hizo eneo tatu ambazo zinazofanya kazi.
Yeah.
Wakati watu wanafanya kazi na jua, wanaongea nayo between saa 9 na saa 10:30. Unakuta huyu mtu ametoka nje anaangalia mahali jua itatokea, anaongea na jua na anaiamurisha, kwa sababu ameweka angano na jua, na ndicho chombo anachotumia.
Jua ni ya Mungu.
Jua ni ya Mungu, hata yeye mtu ni wa Mungu. Na Mungu aliambia mwanadamu, nimekupatia ulimwengu utawale.
Mm.
Sasa ule utawala inategemea unatawala na roho gani.
Yes.
God has given us free will na akatupatia dunia tutawale.
Yes.
Kwa hivyo wanatumia that pothole, if I can call it. Hiyo nafasi ndio wanatumia, hiyo dirisha mlango ndio wanatumia ili wapate kuingiza kile wanataka kiingie.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri eneo hizo, hiyo ya kwanza ndio nataka nikuchambulie kidogo, ndio niingie hiyo eneo ingine, na ni vitu gani zinazotumika pale katika mchawi ambaye anatumia anga kwake.
Yeah. Yes. Yes. Mm.
Utakuta kuna kanyota kametoka katika uchawi, kametengenezwa nyota, kanang'aa sana, kanawekwa kwa kabox au kanawekwa kwa kabox kazuri, kawe ni kangozi, kawe ni kachuma, lakini very pretty.
Mhm. Mhm.
Na ndani yake kuna new moon na kuna cross ambayo is upside down.
Mhm. Mhm.
Sasa huyo mtu, hizi ndizo Bana anatumia kuwasiliana na anga, na kwa hivyo ana specialize na hizo, na hizo akispecialize nazo, kama ukienda wale wameenda Nigeria,
Mm.
kuna mikutano ufanya mahali Nigeria, lazima ukubaliane na watu na wazee wa anga kusinyeshe.
Mhm. Eh.
Western Kenya, Kisii na Nyanza.
Yes. Yes. Yeah.
Kuna watu kama mna mazishi lazima muwaone mwalipe, wanaitwa rain makers.
Mhm. Eh.
Kwa maana ako na uwezo wa kuhamisha ile wingu kutoka mahali iko ije kunyesha mahali mko.
Hata kama Mungu amesema itanyesha hapa.
Yeye ako na mamlaka because dunia tumepewa. Kwa hivyo na yeye specialist yake ni ya anga.
Kwani Mungu ametupea paka uwezo wa kucommand hayo mawingu?
Ametupatia uwezo wa anga.
Eh.
Anga tumepewa, dunia tumepewa, maji tumepewa, na chini ya ardhi tumepewa.
Si Mungu ni Mungu mwenye upendo na rehema basi.
Ako na upendo na rehema, lakini alipatia mwanadamu uwezo ili awe na mamlaka juu ya dunia, na akangeuza hiyo mamlaka akaanza kuitumia vibaya.
Eh. Yes.
Hiyo wakati wanadili na weather, wanaweza kuzuia mvua, wanaweza kuleta mvua nyingi iwe na maafa, because it's a sacrifice wameulizwa ya watu.
Mm. Mm. Oh. Mhm. Mhm.
Hivyo nakusikia watu wamepebwa.
Mm.
Kuna mvua ilinyesha sijui miaka miwili mitatu, ilibeba Wakenya wengi na ikuwa na chakula at the end of the day.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ni kitu ilifanyika ulimwengu wa rohoni. There was a council ya kuzimu.
Mm.
Walisema kwa sababu nahitaji hii damu Kenya, tutaipata namna gani?
Mm.
Na lazima wawe access mtu ambaye ako na mamlaka au mwanabiashara mkubwa au msomi mkubwa, akawaruhusu.
Mhm. Mm.
Akawaambia kwa sababu niko na uwezo nimewaruhusu, na mimi faida yangu ni hii.
Yes. Mhm.
Ulimwengu wa giza ni biashara inaendelea,
Mhm. Huko hakuna kubahatisha.
barter trade, hakuna kubahatisha. Wale watu wanabahatisha ni wale wa mateko mateka.
Mhm.
Natakuja hapo nikiongea kuhusu uchawi wa hii dunia.
Yeah.
Kwa hivyo hao watu wako na wanalete ukame, wanalete mvua nyingi, wanaharibu watu na radi, wanaharibu watu na mvua, hiyo ni maji, na ndio wanaangusha hata meli majini, wanazamisha.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Unasikia ile Victoria, boti ilianguka na hakukuwa na mawingu, kwa sababu kuna mtu amezoom kutoka angani akaiona, na wakasema tunataka damu ya mtu mmoja, sio wote, ya mtu fulani yako hapo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So wanaingia, wana zoom, wanaona mtu wako hapo, so they capsize the whole.
Mm. Mhm.
Hata gari wakati zinaanguka, sio gari zote wale watu wako ndani wanahitajika.
Mhm.
Kunaweza kuwa watu 10, na ili hiyo gari ikongwe kiasi ya kupata hao watu 10, au wengine watakuwa collateral damage, wameumia hapo katikati, hawakuhitajika waumie, but there was a target, because kuna damu ambazo ziko na dhamana kuliko zingine katika kingdom zote zote.
Mm. Katika kingdom yao. Mhm. Mhm.
Damu ya Yesu ilikuwa ya dhamana.
Mm. Yes.
Wakati walikuwa na mtafuta wamuue, waliua watoto wote walikuwa na miaka 2 na chini ya hiyo, wakitafuta damu ya nani?
Mm. Mtu mmoja.
Damu ya mtu mmoja, na ikupatikana.
Yes. Mm.
Yesu akawa ametorokea Misri, amepelekwa Misri kwa sababu damu yake ni ya dhamana. Ulimwengu wa kiroho ukiangalia ulikuwa umeona ni ya dhamana. Yesu akisaliwa, kuna mama alikaa kwa hekalu, bwana yake akafa, akakaa kwa hekalu kwa miaka 75 akiomba, akimwombea Yesu. Kuna mzee mwingine anaitwa Simeoni, walikuwa pale wakiomba maisha yao ili kuwe na ulinzi wa kutosha juu ya Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hivyo kuna damu za dhamana. Wakati Musa anasaliwa, ikasemekana watoto wote wa kiume wawawe, wakitafuta damu moja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna damu za dhamana tofauti tofauti tofauti.
Yeah. So kwa hii maeneo wanaweza sema tunataka tu damu ya ile nyumba, hatutaki zingine.
Yes.
So hata kama hizi nyumba zingine zitapatikana pale, kwa hiyo event ikifanyika, hata kama wataumia ni sawa, lakini ule mmoja tu.
Ukasikia moto ambao ulikuwa wa ngasi pale kunaitwa eneo hii ya Embakasi pipeline hapo.
Mm. Hapa Embakasi, yeah.
Hiyo moto huenda ilikuwa inatafuta watu wangapi? Wawili. Damu yao ilikuwa na dhamana.
Haikuwa mistake hiyo.
Au kuna mtu alikuwa amekosea, they wanted to punish, because kwa ulimwengu huo ukikosa, punishment is death.
Mm. Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hivyo kuna wenda kuna mtu alikuwa anatafuta.
Yeah.
Kwa hivyo hawa wanadili na hizo vitu za kusamisha watu, wanadili na vitu za angani, wanadili na maukame,
Mhm.
Mm.
Na jua ikiambiwa it can kill, inaweza kuleta umasikini mbaya sana, kwa sababu kila siku inang'aa, inaachilia roho maskini kwako, kwa maana wewe ndio uliambiwa huyu mtu anataka awe maskini na hatutaki afe.
Mm. Mhm. Hey.
Kuna watu masikini wa mbaya na wanavitia vitu mambo na hawakufi.
Mm. Yeah. Haki.
Ni kwa nini? Kuna mtu ambaye damu yao yameilenga na akasema wakae wakiteseka as a collateral damage, ili mimi nami nipate mali.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo nakuta katika kule kusikilizana, tumesikilizana huyo mtu akipitia umasikini asiwahi kuwa tajiri na asikufe.
Yes.
Korona ikija mnakuta hajapatwa na korona na anaenda sehemu mbaya mbaya.
Mm. Mm.
Nataka uangalie, tulikuwa na korona Nairobi.
Mm.
Ni watu wangapi Kibera ulisikia wamepatwa na korona?
Hey. Corona.
Because ilitengenezwa katika ulimwengu wa rohoni,
Mhm.
na kuna wale watu walikuwa wamelengwa.
Mhm.
Lavington na Kibera zimegawanyishwa na barabara.
Mm. Yes.
Pande hii unakuta hakuna korona, pande ingine iko na korona. Kwa nini? Mathare, watu wangapi ulisikia ambulance imeenda kuchukua mtu Mathare?
Hey, hakuna.
Kwa sababu katika ulimwengu ile kanzo baraza ilikaa chini, kuna wale watu ilikuwa wanataka.
Yes. Mm.
So inasema hapana, no this zone.
Mm.
Tunataka wasomi, tunataka wafanya biashara, tunataka watu wa siasa, tunawataka watu maarufu.
Yeah. Mm.
So wanatuma area hiyo. Hiyo that zooming na hiyo kazi inafanywa na jua. Au inafanywa na mwezi, bara la mwezi, au inafanywa na nyota.
Mm.
Na nyota ukiangalia zamani zilikuwa zinatumiwa kuongoza watu, sailors na watu wengi.
Mhm. Yeah.
Nataka kupatia mfano. Wakati Yesu alikuwa anasaliwa, Biblia inasema mama majusi wakaja, mamajusi wakaja.
Mm. Mm.
They were maji, walikuwa wachawi, walikuwa wameenda, kuna nyota imetokea, ule mtu amesaliwa ni mfalme, na walikuwa wameona ataharibu kingdom yao, and that's why they went to worship him.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hawakuenda kumwabudu vile sisi tunaenda kumwabudu, walikuwa naenda kuomba ruhusa wasije wakaharibiwa.
Mm. Yes.
Na kuna wale watu wanaofanya kazi area hiyo ni wachawi ambao wanatumia nyota, wanaitwa astrologers.
Mm. Mm. Mhm.
Na astrologers ndio wanaona muda mrefu katika kati tukiingia ndoto na tukiingia mambo ya prophecy.
Mhm.
Astrologers wanaweza kuona miaka mingi ijao, kwa sababu they have a power to zoom long years, kwa sababu bara la mwezi iko karibu, kuwasiliana na jua iko mbali.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
99 years ndio light ina take from where the sun is to here.
Mm. Mm.
Ile hii jua tunaona saa hii, hiyo nuru iliachiliwa 99 years ndio ifike hapa traveling.
Mm. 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 Yes.
So wanaweza kuona mbali sana.
Mhm.
Kuna wengine wanaitwa stargazers, hata hao wanaongea na stars. Na wale watu wanaosoma nyota na wanachukua nyota za watu, wanachukua potential za watu, wengi wako eneo hiyo ya stargazers.
Mhm.
Wanatumia ile nyota kuchukua nyota ya mtu.
Mhm.
Wanatumia ile nyota kuchukua nyota ya mtu, wanaihamisha, wanaipeleka mahali inastahili kwenda.
Yes.
Na kuna wengine wanatumika eneo hiyo.
Mm.
Kwa hivyo hawa wanaua watu wengi, wanatumia kwa ukame, wanatumika kwa kulete magonjwa fulani special, sio ile tu ya kawaida.
Mhm. Yes. Mhm.
Unasikia there is a plague imetokea, hizo nyingi zake zinakuwa controlled katika anga.
Mm. Yes. Yes.
Na katika anga ndio Biblia inasema Yesu akapewa mamlaka
Yeah. Mm.
katika anga na nchi kavu, ili katika ile jina kila goti lipigwe.
Yes. Mm. Yes.
Ningependa msikilizaji uelewe kwamba ukiwa ndani ya Yesu na ukiwa na Yesu una uwezo wa kushinda hizo nguvu, na kama zimekukalia una uwezo wa kuita mtu ambaye anaelewa ili apate kukusaidia.
Yeah. Yes. Mm. Mhm. Mm.
Lakini ukiita mganga anaweza kukusaidia, lakini anakuingizanga kwa angano kubwa Linalete madhara makubwa kuliko yale madhara ambayo ulikuwa unapitia.
Mhm. Yeah.
Hiyo ndio tofauti ya Ukristo na uganga, kwa sababu yeye anakuingiza kwa angano ili aondoe ile, lakini umefungwa zaidi ya vile ulikuwa umefungwa mbeleni.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Uchawi wa nchi kavu.
Mm.
Uchawi wa nchi kavu ndio unaotumia sehemu za siri, unatumia damu za watoto fetus, watoto wanaavya, watu wengi wanaavya mimba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo watoto ni kuitishwa, wanaitishwa na hizo damu zinaitishwa. Ukienda mahospitali, they cannot tell you, but the truth is, mahali wanatupanga zile wale watoto wamezaliwa hawajakomaa, wale wa aborted.
Mm. Mm. Abortion. Yeah.
Ule mtu anakujanga kuchukua jioni, kunaweza kuwa kumetupwa fetus 8 au anakuja kuchukua asubuhi 8, ukute siko 3.
Yes. Eh, so kuna mtu anaendanga tu kuchukua wale watoto wamekuwa wametolewa kwa mimba.
Those fetus, yes.
Wamama wametoa.
Kwa hospitali inakuanga ni chafu na iwezi ikapelekwa kwa mochari.
Mm. Yes.
Kuna pipa ile inatupwa ili kama ni Nairobi, County Council ya government, County Council na hospitali wamekubaliana sikiletwe, mtakuwa mkitulipa hii, kwa hivyo sisi ndio tutakuwa nakuja kuchukua, ndio tukazige Lang'ata.
Yes. Yes. Mm. Okay. Mm.
Lakini ukiangalia hesabu ile ilitupwa na ile inachukuliwa na tofauti.
Mhm.
Hizo damu mara nyingi ukienda hautakuta hiyo pipa iko na damu,
Mm. Ish.
because kuna watu wanakuja kuvionza wakaitumia. Kwa hivyo kunatumika vitas, kunatumika damu ya vitas, kunatumika wanyama kama nyoka, kunatumika wanyama kama chui, kunatumika wanyama kama sehemu za simba, kunatumika reptiles.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Na katika hiyo hali ya uchawi kunakuwa na kutoa sacrifice.
Mm.
Mchawi anaambiwa wewe utakuwa unaniletea result at this given time, ndio utalete damu yake.
Eh.
Utakuwa unalete brukenge Monta Resort, ndio utakuwa unaleta damu yake.
Eh.
Kazi yako ni kutafuta hiyo damu. Hao wanataka kuroga mahali fulani na kumekuwa na shida, anaambiwa aende kutafute damu ya brukenge, uende ukimwaka ukimwaka umekimwaka matone, ndio kesho yake ukakuja kufanya uchawi.
Ish.
Hiyo damu itaneutralize zile power ambazo zinakatana.
Mhm.
Na ndivyo ni muhimu kwa Wakristo mahali wanakaa, once in a while fanyeni maombi ya kutembea, na kama inawezekana fanyeni maombi ya kutembea usiku, jioni jioni, mnaenda mkinenea eneo yenu, kwa maana inaweza kuangaishwa, inaweza kupandwa vitu mliacha ikiwa nzuri, mnakuta estate imeharibika, watoto wameanza kukua watoto wa madawa ya kulevya.
Yeah. Mhm. Mm. Mm. Yes. Mhm. Yes.
Wacha kwanza tuongee hiyo madawa ya kulevya.
Yes.
Ukiangalia mambo ya madawa ya kulevya haiko kila mahali, inakuanga in particular estates.
Yeah. Mhm.
Unakuta hii estate inaweza kuwa na next estate hakuna.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mchawi ambaye alinunua hiyo estate, akaambiwa ukitupatia watoto wa hii estate tutakupatia mangorofa mahali fulani. There was an exchange.
Mhm.
Na kwa hivyo akaingia kwa baraza zile na akatoa kafara.
Mm.
Akaambiwa ile kitu nataka ni watoto wa estate hii inaitwa hivi.
Mhm.
Utatumia nini? Tutumie dawa za kulevya.
Mm.
Tutatumia nini? Tutumie hii kapombe mbaya mbaya. Kuna maestate unaenda unakuta hiyo kapombe kamejaa na kila mtoto, kila mwanaume analewa hiyo.
Mhm. Mm.
Na unakuta next haiko.
Yes.
Nimetembea Kenya yote.
Mm.
Ninaweza kuambia eneo ambayo hauwezi ukakuta walevi wanalala kwa barabara.
Hata plot pia.
Unakuta kuna walevi lakini hawalali kwa barabara.
Yes.
Kuna soko zingine ukienda kila mwanaume by saa 4 amelewa, amejikonjolea, analala kwa barabara. Unakuta wengine hawawezi wakasaa.
Mtu amejikojolea. Mm.
Ni kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kuna mtu aliuliza katika ulimwengu wa uchawi apewe.
Yes. Mhm.
Hapo katika hiyo ulimwengu ndio watumia viganja na sehemu za siri za watu.
Yeah. Oh, viganja, sehemu za siri na maji na roho ya simba na maiti.
Viganja na maiti.
Eh.
Na hapo kila mahali kwa uchawi.
Mm.
Nimekuambia lazima kuwe na maji ngapi?
Mbili.
Mbili. Maji moja inatoka baharini, ni ya kutakasa, ni ya kupoesha.
Mhm. Mm. Mm.
Because we mwenyewe unaweza kuroga mahali hizo vitu zianze kukula. Utatumia hii maji ya baharini kama itakuwa na uwezo wa kukupoesha. Na kama unataka kuroga utatumia hii maji ingine ya maiti. Unaona? Na kama ni eneo unataka kuroga na imekushinda, una najisi, una najisi aje?
Ndio.
Unaenda na ile maji, unachukua kitu kama fly whisk, unatembea usiku saa 8 ukichopya kwa ile maji mahali umeweka kwa ile mtungi au chupa, unafanya hivi, unaenda ukiongea maneno. Hiyo maji ina najisi. Sasa unaweza kuachilia michawi, mishale ya uchawi.
Yeah.
Aha, unaweza kutumia sehemu za siri kwa kwenda, ukienda ukisiweka mahali sina najisi hapo mahali,
Ish.
ukisingusa asubuhi na kuna mtu na target, ukienda ukimshika kwa mabega au kwa mikono au unguze naye, ukiwa unaongea na yeye, ni kumnajisi unamnajisi. Haujafikia sehemu ya kuroga. So utakuja ufikie, ukimaliza hivyo ukiona amenajizika, sasa ndio unaweza kutuma mishale ya uchawi. Kwa maana uchawi ni mishale inatumwa kiroho. Ingine ni ya maneno inaongelewa, inaachiliwa katika anga, inaenda. Lakini pale mahali lazima kuwe na unajisi. Ndivyo Wakristo wengi wanatafutwa, hawezi wakafikiwa.
Yeah.
Wachawi akiingia wanaona moto umewasunguka, wanaona miali ya moto.
Yes.
Mwingine unaweza kusikia hapana, anakuambia unaona fulani macho yake yanakuanga moto kila wakati, sitakangi kukutana naye na sitakangi kusimama naye kwa sababu anaona miali ya moto ikitokea. Ana uwezo wa kurelease signals from his eyes because he release signals from the mouth, from the eyes, from the hands na kutoka kwa miguu na sehemu zile zingine wanazozitumia.
Yes.
Kwa hivyo ni muhimu kuelewa au watu wanafanya hivyo.
Yes.
Na ndivyo Yesu akafa msalabani ili mwili wake utumike, ili wale watu wanaotumia miili wasipate uwezo wa kutumia miili kuifunja.
Mhm. Yeah.
Saa hii tunaenda Pasaka. Pasaka sio ile ash tunapakwa.
Yes.
Ile kitu muhimu hapo ni ile mwili ya Yesu Kristo, ile kuteswa aliteswa, ili wale watu wanataka kututesa kupitia uchawi na miili ya watu wasipate uwezo wa kutupikia. Damu yake iliosha dhambi zetu.
Yes.
Kama ni damu ingehitajika peke yake, wangekata shingo watoe damu, vile watu hufanya.
Mhm.
Unasikia kuna watu wanakunywa damu za watu, wangefanya hivyo, lakini walihitaji the whole body, na ndio wakamsulubisha Yesu akiwa wazi, akiwa ana nguo yeyote.
Yes. Yes.
Najua wengine mnaona picha za Yesu.
Mm.
Ukisoma theology utakuta hakuwekwa msalabani akiwa na nguo yoyote. Ni ile tu wanaweka hapo wapiche sehemu hiyo, lakini alikuwa huji.
Mhm.
Ili kila sehemu ilikuwa exposed. Sehemu ingine, ile sehemu ikiwa wazi, sehemu ingine ya mtu ikitumiwa inakuwa counted,
Mhm.
inazuiwa na hii.
Mm.
Na hivyo ndivyo Yesu alifanya. Kwa hivyo katika ule uchawi wanakunenea maneno inaingia ndani yako.
Yes.
Hao watu wa hii uchawi wa nchi kavu wanatumia mitego.
Mm.
Kuna vitu wanaweza chimbia chini, wanaweza kuangana na bahari.
Yes.
Siku ile utaenda kuongelea baharini, hakuna mawimbi.
Mm. Mm.
Wimbi linatoka na huko kukiwa hakuna mawimbi, ila kubeba peke yako, na mlikuwa watu wengi, au wengine wajabebwa. Kwa maana ule mchawi akiongea, aliongea na maji.
Yes.
Na hawa wachawi wa ardhi nchi kavu, na wao wanatumia kumonta, wanatumia maji na wanatumia kioo.
Okay.
Maji ambao wanatumia ni ya kawaida, sio ile maji ya uganga na uchawi.
Okay. Mhm.
Wanatumia maji ya kawaida. Kioo wanatumia ya kununua dukani, lakini wakija wanaitakasa.
Hey. Mhm.
Inakuwa nikikuita pale kwa kioo, ukija naweza kujua kama ninakuroga, naweza kukuroga.
Mm. Mm. Oh, wanakuangalia pale.
Wanakuangalia hapo, wakikuita ukitokea ukiwa straight, wanajua kweli huyo mtu ana ulinzi.
Mm. Yes.
Lakini kuna mwingine wanatumiwa because ukija kuna mahali wameambiwa waangushe, wakiunguza hapo unaanza kuwa mgonjwa mahali huko, au unapatwa na accident au kitu.
Mm.
So lazima utokee waone mahali walikuwa wanataka. Kuna mwingine anatokea upside down. Kuna mwingine anakuja na mgongo. Kuna mwingine anakuja na sehemu moja. Ule mganga mchawi anaonywa, anaambiwa huyu mtu amelindwa au ako level iko juu.
Achana na
Wachana naye. Katika ulimwengu wa roho hakuna kuachana. Lazima urudi ukaitishe ujuzi juu, ukatoe dhambio ziko juu,
Okay. Ndio upate huyu mtu.
ndio upate huyo mtu, because ni assignment. Mchawi ako kwa kazi ambaye anafanya ya shetani, na katika yale makubaliano ya uchawi ameingizwa na amekubali kwamba I am naingia kwa huu mkataba nikijua.
Mm. Mhm.
Mchawi mmoja anaweza kuwa na mateka kama 200 wanafanya kazi yake na wajui, amewaingiza unconsciously.
Eish. Mm.
Wacha nimalize hii.
Yeah.
Hawa wachawi wanatumia kioo kumonta, wanakuita kwa kioo unatokea, hao wanakuita kwa maji unatokea.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Na ili wakitokea, watu wengi wananisikiza. Najua kuna watu wameenda kwa waganga,
Yes.
mganga akaongea na wao, akaongea na wao, akalete maji hapo kioo, akuuliza yule mtu anakusumbua ni huyu, ukaona jirani au mtu mwingine, kwa sababu wako na uwezo wa kuitana katika kioo. That is a monitoring system wanaotumia, na ndio wanakumonta nayo wakiwa hapa Nairobi, wanakuona uko Mombasa, jinsi unatembea kwa barabara.
Mhm.
Wakienda kule kuuliza, wanaambiwa huyu mtu unataka kumuua, unataka kumuua aje? Nataka ateseke, awawe na barabara na gari.
Yeah.
So wataenda hizo barabara za Mombasa, waangalie ni barabara gani iko na nguvu na iko na uwezo, inaweza tumika kwa urahisi.
Yes. Mhm. Mm.
Hapo ndio wataweka vitu sawa, na wataangalia kwanza wakuone siku tatu nne unapitianga kwa hiyo barabara.
Mhm.
Usually they don't, hawezi wakaweka mitego kwa ile barabara upitii, lazima uweke kwa ile barabara unapitia.
Mhm. Mhm. Mm.
So ukija kupitia hiyo barabara watakuua, lakini ulinzi wako ni damu ya Yesu Kristo.
Okay.
Hawa ni watu ambao wanatumia paraphernalia hapa, wanatumia sasa katikao, wanasikizana na ulimwengu wa giza. Ni dhabihu gani utakuwa unatupatia?
Yes.
Wana dhabihu za zile vitu nimetaja, Monte Resort, wana dhabihu za papi, watoto wa umbwa wakisaliwa kabla macho yake hajaanza kuona, wanaitishwa damu kama hizo, ndio zinawatia nguvu. Na zingine wanashiriki pamoja na mapepo ili wawe kitu kimoja.
Mhm.
Kuna damu zingine wanaleta, wanaambiwa lazima mkunywe na sisi tukunywe, ili wawe in fellowship with it.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo mchawi ni mtu ambaye amenajisika sana kabla hajaanza kufanya kazi yake.
Mm.
Na kuna watu wamezaliwa mboma ambazo zimenajisika kwamba hawezi hata mali kaja kwao, hata wakioa ndoa sina sambaratika.
Mm. Mhm.
Unakuta wameoa kwa harusi, wameombewa na mchungaji, lakini wakienda unakuta hii mboma ndoa siwezi, kwa maana huenda nyuma kuna uchawi ulikuweko, na ule mchawi aliingia katika angano ya kukula pamoja na mapepo.
Yes.
Kuna watu ukisikia kwa dreams wanasemanga ninaota nikikula. Hizo ni kushikanisha roho ya huyo mtu na ule ulimwengu wapate access. Yesu kabla hajakufa alikuwa na the last supper with his disciples, ili wawe na ushirika, wapatane, wao wanaweza fanya kazi pamoja.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Na akasema nanyi kama wanafunzi wangu fanyeni hii kwa kunikumbuka. Hata ule ulimwengu mwingine inatumika.
Yes.
Na there is a season they have to bring blood.
Yes.
Katika hiyo kiwango, wacha niseme wachawi ni viwango tofauti tofauti. Kuna wale wachawi wana operate in occultic world. Si kwa Kiswahili inaitwaje? Wanatumia damu za watu na nyama za watu. Hawa ni wale wa kiwango cha juu. Na hawa wanaweza kutoka hapa, uko naye hapa na kuacha hapo, unaona mwili wako hapa, na ameenda kwa meeting India.
Mm.
Hawa ndio wanaharibu makanisa ile kubwa kubwa na wanaharibu wahubiri because they are in the occultic world. That is the highest level ya uchawi. Na chakula chao ni nyama za watu na damu za watu. Wakati wanaokutana kama our secret society, wakati wanafanya mesa pamoja, lazima kuwe na damu na nyama za watu. Hiyo ni that level. Na ijaanza saa hii, hata wakati wa kitambo na huko mbeleni. Even when the civilization was not there, it was there. Hiyo ndio sababu watu walikuwa wanafukua mtu.
Mhm.
Ukienda sehemu kama za Kisii, watu huenda hawasemi, lakini utasikia story zingine zikushtue sana, because wanajua hiyo ndio wafanye ile uchawi inafanya.
Yeah. Yes. Yes.
Wanajua hizo vitu vile zitafanywa, wanajua zile zitafanywa na mili ya watu, zile zitafanywa na damu ya watu.
Yes. Yes. Yeah.
Hao watu ndio wanaleta maafa, wanaleta watoto kutokusoma, wanaleta watu biashara kuanguka, wanaleta wasomi kutokufanya kazi.
Yes.
Unakuta mtu ako na degree nyingi, papers zote zile zinahitajika. Akienda mahali anaambiwa, "Hey, tulikuwa tunataka mtu but you are overqualified." Na nikiwa overqualified sinaweza fanya hii kazi.
Mm.
Wanasema hapana, hatutaki mtu overqualified. Afadhali tukuchukue mtu tumfunze afikie ako na degree, ako na ujuzi wa chini.
Mm. Mm.
Sio kwa sababu huyu mtu hawezi akafanya ile kazi, ni kwa sababu alirogwa.
Mm.
Kuna uchawi unafanya kazi ndani yake.
Mhm.
Ukimwangalia ni mwerefu, mkiongea ni mzima, lakini mambo yake isongi. Ni kwa sababu ya uchawi.
Yes.
Eneo hiyo, wache niongelee makanisa, kwa sababu tunaweza fikiria ni watu peke yao wanarogwa.
Mm. Mm.
Ukikaa kanisani utaona vitu nyingi sana.
Mm. Yes.
Hasa ukienda asubuhi makanisa utakuta kama makanisa ikianzaanza, utakuta mtu anakuja asubuhi saa 10, between saa 9 na saa 11, anakuja anakonjoa kwa gate ya kanisa, na anachukua ule mchanga amekonjolea, anaweka kwa karatasi, na unaona anasimama anaangalia kanisa, anaanza kurelease spells, anaanza kurelease matamushi ambayo ya kuharibu ile kanisa, na anabeba huu mchanga anapeleka kwa altar yake.
Yes. Mhm. Yes. Yes.
Wacha niongee hiyo mambo ya makonjoo.
Yes.
Ile makonjoo imetoka ndani yake na ule mchanga amekonjolea, wao wanakuwa na fellowship, wanakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ule mchanga utakubalika kwenye madhabahu yake, na kwa hivyo ataweka huo mchanga hapo, atakuwa na unenea hapo.
Mhm.
Unakuta kanisa likipanda kidogo linasambaratika, linaenda chini.
Yes.
Ukiwa na kanisa aina hiyo, unahitaji mtu ana neema ya juu akuje anene neno, afunje yale maneno na redeem the church, kwa maana ule mchanga umebebwa, hiyo kanisa imepelekwa kwa yale madhabahu na itakaa hapo na watakuwa wanaimonta.
Mhm.
Ule mchawi amepewa hiyo kazi. Kuna kazi ingine unaweza kuanza nyumba, ukijenga nyumba, mtu fulani aandamane na watu, akuje siku ingine mtu wa watchman akiwa hapo amwambie, tafadhali nimekupatia 1,000 nisungushe nione hii nyumba.
Yes.
Wakifika huko kona fulani anamwambia, nimesikia mgonjwa, wacha nikonjoe. Watchman hatajua ni nini inafanywa.
Yeah.
Ule mtu atakonjoa na wakisunguka watapita hapo na atachota huyo mchanga kidogo.
Mm.
Unakuta ile nyumba ulijenga haikufaidi. Watu wakikaa hapo wako na ndoto mbaya.
Yes.
Watu wakikaa hapo wanafirisika.
Yes.
Na mwenyewe hakuwa na kikitu kibaya alifanya, ni kwa sababu kulikuja mchawi akaweka hiyo mambo kwenye msingi wa hiyo nyumba.
Mhm.
Na wewe ukikaa hapo unakaa chini ya wingu wa uchawi.
Yes.
Unaweza kuingia nyumba ingine uombe maombi ukute haiendi, ni sarakasi tu.
Mhm. Yes.
Ukifika ni miayo, ukikula umelala.
Yes.
Ni kwa sababu kuna uchawi ututumika hapo na kuna uchawi unafanya kazi.
Mhm.
Hao watu ndio fanya, hao watu wa nchi kavu ndio fanya the groundwork yote ya uchawi.
Mhm.
Ndio huwa watoto wadogo, ndio huwa watu wakubwa, ndio huwa watu katika ulimwengu, ndio wanatesa watu. Unakuta mtu amekonjeka zaidi ya miaka 20, amepelekwa kila hospitali, aponi, amekula mali yote, ni kurogwa, amerogwa.
Mhm. Mhm.
Kitu cha kwanza ateseke.
Mm.
Wakati mtu anateseka, it is a value in the kingdom of darkness kubwa sana katika ulimwengu wa giza.
Mhm. Yeah. Yes.
Kwa hivyo unakuta katika ule ulimwengu wa giza wanafaidika, na kwa hivyo unaambiwa huyo mroge awe na hiyo shida, anakonda.
Mhm.
Mkipeleka kwa x-ray machine na zile zingine, daktari anakuambia huyo mtu mgonjwa.
Mm.
Wengine wanakaa wanakuambia, excuse me sir, we are sorry, we are not able to manage, but you can look for an alternative cure.
Yeah.
Anafikisha wapi?
Hapo.
Alternative.
Mm.
Anakuambia nini?
Hapa katika asili na mashine tunatumia hatuoni, lakini tukiangalia huyo mtu kuna kitu.
Kuna kitu. Mm. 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 Yes.
Kwa hivyo tafuta katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Hivyo ndivyo anakuambia.
Yes.
Mbeleni watu hawakuwa wanatumwa kwa wachungaji, lakini saa hii unaweza kupeleka mtu kwa hospitali au atibiwe, upewe mandawa, lakini akwambie nataka uende utafute mchungaji mzuri kwanza aombee huyu mtu.
Yeah.
Au akwambia alternative, anamaanisha uende kwa watu wa rohoni, because ameona ile kitu iko hawezi, akiwezi kaonekana mashine, because it is a spiritual thing.
Mm. Yes. Yes.
Wachawi wakati wanasaliwa, kama ni mchawi anawekwa mark katika ulimwengu wa roho, ndio wakati atakuja kutafutwa, au mchawi anapita anaweza kuona ile mark. Hauwezi you can see, can't see it with your own eyes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini ukisoma katika kitabu cha Galatia mlango wa 6 aya 17 utasikia Paulo akisema, achaneni nami kwa maana nimewekwa alama za Kristo mwilini mwangu.
Yes.
Alijua alikuwa na alama zingine, walikuwa na mfuata na hizo alama.
Mm. Mm.
Wachawi hufuatana na hizo alama ambazo siko kwa mwili.
Mm.
Na ni vizuri, kuna watu wameingia kwa Ukristo au dini zao na wapenyi wanang'ang'ana.
Mm.
Ni vizuri kuangalia kama uko na alama ya kiroho ambayo inakufanya usizonge, usifanye yale mambo ambayo unaweza kufanya.
Mm. Yes.
Uchawi unaharibu hatima ya mtu.
Mm.
Hiyo ni vizuri sana tuelewane kwamba uchawi uharibu hatima ya mtu, unaharibu maisha ya mtu, unaleta magonjwa, unaleta madhara, unaharibu mali, unaharibu biashara.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Na nimesema nitaongea hii topic kwa maana kuna watu wengi wanatembea bila uchawi na wanatembea wakiwa na uchawi, hawajui.
Yes.
Hata wengine wanaimba makanisani. Unakuta mtu wako kwa front line in the church, ndio worship leader, anaishi maisha ya utakatifu, au ni ndio wako pale mbele kanisani, lakini maisha yake isongi.
Mm-hmm.
Unakuta maisha yake ni mtu wa kuomba, ni mtu unasaidia fulani, tumemaliza na fellowship, tafutieni fulani fair. Na yeye ndiye alikuwa anahubiri kwa hiyo fellowship.
Mm.
Kwa nini? Kuna uchawi unaoperate ndani yake na ajui.
Mm-hmm.
Kwa hivyo vacuums zake asikubali ile nguvu ambaye anazungumzia watu. He is being used kama conduit na apokei.
Mm-hmm.
Na kuna watu wengi wachungaji na watu wako kwa madhabahu, hawezi wakapokea kwa ile madhabahu.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa maana wao wanatumika kama chombo, lakini ndani yao kuna uchawi au kubali sile baraka sipitie ndani yake.
Mm-hmm.
Ukiongea na watu wanakuambia ai, mganga huyo, na sinaonanga watu wakienda hapo na magari kubwa kubwa, na yeye amejenga na nyumba ya nyasi.
Yeah. Mm.
Hawaelewi kwamba ule mganga ako na uwezo, lakini either katika agreement au wakati alikuwa anaingia katika ile zile angano, akusema na hii mali inisaidie.
Mm. Yes. Yes. Oh.
Kwa hivyo ule uwezo unatumika ndani yake, unasaidia watu wengine, lakini kwake haumsaidii.
Yes. Yeye anabaki pale pale.
Yale yanabaki pale pale.
Mm.
Unakutana mchungaji kiatu imeenda sehemu moja.
Mm-hmm.
Ukiuliza watu wanakuambia maombi ya fulani akikuombea inaingia.
Mm. Mm.
Na wewe ukimwangalia anakuombea mambo yanatendeka.
Lakini yeye mwenyewe.
Jana nilikuwa na mchungaji Makueni,
Yes.
tukifellowship, akaangalia akaniambia ni saa 9. Kuna mtu niliombea nikamuingiza kwa mwaka huu na Mungu amempatia gari. Ameniambia niende ni dedicate hiyo gari kabla hajaanza kuendesha. Lakini yeye mchungaji aliyeomba, ukiangalia maisha yake ni nduni sana.
Mm-hmm.
Ni kwa nini?
Mm.
Ndani yake kuna chembe chembe za uchawi na hajawahi kujua. Na kwa hivyo sinapigana nguvu za Mungu zilio ambazo zinapita ndani yake, sina repel hizo nguvu za Mungu zinakuwa zimfanyii kazi.
Kwani mtu mwenye ameokoka, anamtumikia Mungu, anaserve Mungu kanisani, ni Mkristo, anaweza kuwa amerogeka?
Elewa hivi, the spiritual world can cohabit.
Mm. Mm.
Now that's what theology haikubaliangi. But reality shows us spiritual world can cohabit. Hakuna mhubiri mkubwa kama Paulo. Na wakaenda na Cyrus, wakahubiri mahali miaka 2. Na kuna msichana ambaye alikuwa ni divine, anatumia uchawi. Alikuwa anaambia watu hawa ni wahubiri na watumishi wakubwa wa Mungu.
Na yeye alikuwa anaingia kwa hizo ibada na inuinua mikono, na yeye alikuwa anafanya uanguzi, because a spiritual world can cohabit.
Mhm.
Unaweza kukaa mahali pamoja.
Yes.
Na hiyo ni kitu watu wengi wakati wazungu walikuwa wanatufunza hawakutaka tuelewe, walituambia they can't, but practically we have discovered they can cohabit.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa unasumbuliwa na uchawi na wewe unamalizia watu wengine uchawi.
Yeah.
Until the time you admit something is wrong with me.
Mhm.
Kuna roho ilialikwa ndani yangu, na kwa sababu iko na haki na sijaikana, inafanya kazi.
Mm. Yeah. Yes.
Isipokuwa roho wa Mungu anakaa ndani yangu na anafanya kazi nje.
Mhm.
Kuna watu wanaweza kuta wameitwa na wanafanya miujiza, lakini maisha yao wanaishi katika usherati, unaishi katika maisha mabaya. Ukiongea naye anakutuzi. Ile roho ya Mungu inafanya kazi namna gani?
Mhm. Mhm.
Ile roho ya uchawi inafanya kazi ndani yake ikiharibu mwili wake ambao unastahili kuwa hekalu ya Mungu, lakini ile roho ya Mungu ndani yake inasaidia watu wengine.
Yes. Wow.
Na hiyo ndio inaharibu character. Ni uchawi unaharibu character. Kuna mchungaji unaweza kuwa nikuta ni mzuri hapa, umpeleke eneo fulani ukute hawezi akaweza, kwa maana ulimwengu waingiza mahali pale huko juu, hau ile inji imenajisika.
Yes. Mm. Yeah.
Kuna watu wakinapita huko usiku wakimwagia hiyo maji hiyo hizo za maiti, wakiongelesha ule mchanga.
Yeah.
Kwa hivyo nakuta kuna ungumu fulani. Kwa hivyo hiyo ni vyema kuelewa.
Yeah.
Let me not dwell on that unless kuna kitu unasikia unaweza kuuliza, tuchangie pale. Kwa hivyo unaweza kurogwa na utembee na uchawi ukiwa uelewi. Unaweza kuwa kanisani na utembee na uchawi na uwe uelewi.
Yeah.
Kabla siingia ulimwengu wa maji na underworld, let me go back kwa ule ulimwengu wa anga nilikuwa nimesema. Katika ule ulimwengu wa anga kuna jambo lingine linatendeka. When they want to kill somebody na amekuwa ngumu, wanamzika akiwa hai.
Mm. Mm. Hey.
They bury people alive.
What?
In society, secret societies, wanaenda wanachukua kajeneza kadogo, wanaita roho yako, wanaiweka hapo, na wanaenda mahali wanakubali usiku na wanaongea mambo ya burial, na wanaita kuhani wao anakuja kubari.
Yes. Mm. Ish.
Wewe unaanza kukonda, unaanza kupatwa na magonjwa, ukipelekwa hospitali unakuta haipatikani. Lakini unaendelea unaendelea, unasikia yule fulani amegonjeka miezi 6 amekufa, na ametafuta ugonjwa ukakosekana kwa sababu ulizikwa.
Mhm. Kwa sababu ulizikwa. What?
Dalili moja ya kuonyesha kwamba umezikwa ni mambo ya respiratory, mambo ya kupumua.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wamerogwa uchawi ya aina hiyo, wanakuanga na shida ya fumu.
Yeah.
Kufumua inakuwa ni ngumu, wanashikwa na maradhi ambayo inazuia eneo hiyo, because what they are targeting is the lungs and the heart.
Yeah. Mhm.
Watu wengi hukufa kwa cardiac arrest. Na siku hizi, wacha niongee kwa maana hiyo nilipitia. I was buried the first time by Masonic,
Eh.
na nikawa mgonjwa kwa muda mrefu.
So ulizikwa ukiwa alive.
Nilizikwa nikiwa live na sikujua, nalikuwa mchungaji, nimeokoka, ninahubiri na uwezo na nguvu, miujiza inatendeka. Wakanitafuta wakanikosa, na nikawa I am a threat. So they did a ritual of burying me alive,
What?
na nikakonjeka nikiwa mchungaji.
So wewe ukaa hapo kwa shughuli zako, kumbe ushazikwa.
Siku moja nikaita wachungaji wawili walikuwa rafiki zangu, ni maaskofu mjini Nairobi.
Yes. Yeah.
Wakakuja wakaniombea nikiwa hapo kwa kiti, nimelalia kiti hivi, nikasikia hiyo maombi yao haijapita kwa ceiling.
Mm. Mm.
Wakatoka nikawasindikisha polepole, wakaingia gari zao hapo nje, wakafunguliwa geti wakaenda.
Mm.
Nikainua simu nikapigia ndugu yangu, nikamwambia my brother, nataka uende kwa mchungaji fulani. Nilikuwa nimemjua alikuwa mama mzee.
Yeah.
Nikamwambia enda uniitie mama, kama ataniombea nipone ni sawa, nisipopona ataona kwamba ninaangamia.
Mm. Yes.
Na nikapigia ule mama akaniambia niko kwa nyumba. Nikamwambia utasimamisha kile mnafanya, I have sent my brother who is a pastor to come and pick you.
Mm.
I am dying.
Mm.
Umeona kuna wachungaji wameomba, ile anga ikawa iko juu yao, maombi yao ikufika mahali.
Mm. Yes.
Na wote wawili ni wasomi, wako na secular degrees. And they have masters in theology.
Mhm.
Na ni wa Kipentekote, sio watu wa dini. Lakini ile eneo,
Mm.
the height, the rank was above them.
Mm. Mm. Mhm.
So ule mama akaja, akapika hapo maombi, worship 2 hours.
Mm.
The third hour akaniambia, mchungaji simama, ni kuzikwa, ulizikwa ulimwengu wa roho na watu wanaitwa Masonic.
Mm. Mm.
Akaniambia, this is what we are going to do, na hivi ndivyo tutaomba.
Mm.
Hatukuomba siku mbili, we prayed for 30 minutes. Jasho ikanitoka kila mahali. Tukimaliza nilikuwa mzima kama kigogo.
Mm.
Hiyo ilikuwa ya kwanza.
Mhm.
Ya pili, nilizikwa na wachungaji.
Mhm.
Tulikuwa na hii taso za watu kushindana, nani mbingwa nani, those things are there, although we say they are not there.
Yeah.
Na alikuwa nimetoka kwa kanisa yao.
Yeah.
Mchungaji mmoja akakuja nikiwa na conference ya watu 400. Wakati alialikwa azungumze, akasema kama Theophilus hakushindwa na hakukufia hapa, ataenda mbali sana. Wakati alienda kuombea bishop yake, mimi nilikuwa na washirika 200 by then. Lakini marafiki zangu walikuwa wamekuja, tulikuwa watu 400.
Yes. Mm.
Wakati alienda kuombea bishop, kuambia bishop yake vile ameona na mshangao, bishop yake aliita watu wachungaji, akamwambia nataka tuombee huyu mtu tumalizane na yeye.
Yes. Mm.
Alitoka hapa kwetu, hawezi akawa mkubwa kutuliko.
Mm.
Wakaomba, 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 hatimaye wakaamua hii maombi haifanyi kazi.
Yeah.
Wakatengeneza jeneza, wakanibeba hiyo group, wakaenda Limuru, ndio akasika hiyo jeneza.
Mm.
Na mimi huduma ikaanza kusambaratika, maisha ikaanza kudhoofika, pesa zikaanza kuisha, washirika wanaenda.
Mhm. Mm.
Nikauliza hii ni nini? Mambo ilikuwa naendelea vizuri, mtu anakuambia ai, mimi nimehamishwa kwenda Mombasa na nimepata ile kanisa ya bishop fulani, nitakuwa nikienda huko.
Yeah.
Kwa hivyo tithe yangu utakuwa unapata. Mapato yakashuka, kila kitu kikashuka. Na nikiwa katika hali hiyo, mtu fulani akanipigia simu. Akaniambia, ndugu yangu, nilikuwa ninaomba na Mungu akaniambia nikuombee. Na kila wakati Mungu anaweka mzigo kwangu. Na hatimaye nikikuombea nikaona umezikwa.
Mm.
Nataka uingie utafute ni nini ilifanyika.
Yes.
Na undila hiyo kuzikwa.
Mm.
Mimi siku nikasikia sina uwezo.
Mm.
Ukiwa umerogwa, hii ni dalili kubwa ya kuonyesha umerogwa. Unaweza kuambiwa shida zako na watu na uambiwe suluhisho, na uwe haushughuliki au sikii uko na uwezo wa hiyo suluhisho.
Mhm. Yes.
Uambiwe omba, ukute hauna maombi au haushughuliki.
Mhm.
Watu wanakuambia unasikia, lakini in you you cannot perceive it.
Mm. Yeah.
When you cannot perceive, unapitia shida tu, nguo zimeisha, pesa zimeisha, na unasikia kuendelea. Hiyo ni dalili ya uchawi.
Mhm.
Mtu yeyote akishuka kiwango anastahili kujiuliza ni nini, kwa nini nimeshuka kiwango?
Yes. Mhm.
What should I do?
Yes.
You must have a personal assessment. Lakini ukiona mtu anaenda chini na yeye anjali, ukikutana anacheka, anaendelea na mambo.
Yes.
Ukimwambia nina suti niko nayo hapa, wacha nikuongezee uwe na kasuti, kwa sababu umeona suti zake zimeanza kuseeka. Yeye anachukua na furaha. Automatically elewa huyu mtu amerogwa, because kuna wakati alikuwa anaendelea vizuri.
Wow. Yes.
So nikawa katika ile hali. Mchungaji wa kwanza ameniita, prophetess mwingine akanipigia simu kutoka Ngong, hata mpaka leo anaishi Ngong.
Mm. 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 Yes.
Akaniambia, Theophilus, you are my friend, but nilikuwa naomba nikaona you are buried in Limuru.
Mm. Ish.
Hey.
What?
Tukaongea tukaongea na akaniambia, nikamwambia niombee. Akaniambia najua wewe ni muombaji. You are a spiritual giant.
Mm.
Why should I pray for you?
Mm.
Nikamwambia tafadhali niombee.
Yeah.
Yeye hakuelewa, lakini akizungumza na mimi sikuwa na uwezo wa kuomba.
Mm.
I know how to pray. I'm a great intercessor in this nation. I couldn't do intercessory. So nikakaa, baadaye nikaanza maombi yangu binafsi, kwa maana hali za fedha zilisonga.
Yeah.
Hiyo ndio ilifanya nianze hiyo maombi. 40 years fasting. Na nikasema siendi kwa Kwa madhabahu yoyote na siendi kwa milimani prayer centers. Nikasema nitaombea kwangu, nitatakasa sitting room.
Mhm.
Nikawa jamii yangu inaniuliza, leo utaomba? Unajua wakati ninaomba wanamaliza mambo ya sitting room saa 4. Ninaomba mpaka saa 12. Nalala kifundifundi hapo kukiwa hakuna mattress, ni carpet peke yake na baridi iko. Siku moja nikiwa naomba hapo, nikaonyeshwa mahali walikuwa wamekutana, majina yao na sura zao.
Yes.
Gari waliotumia ilikuwa ya shule, pickup nyeupe ya huyo askofu. Wakapeleka hiyo kajeneza Limuru, naweza kukupeleka that spot, and they buried me, na wakaomba na wakaenda.
What?
Nikapigia ule prophet, ule mtu wa kwanza, nikampigia prophet, nikamwambia ni kweli nilizikwa Nakuru, nilizikwa pale Limuru. Na kwa sababu ule mama wa kwanza aliniombea wakati wa Masonic, alinieleza, nikaamka nikapigana vita, nikashinda hiyo vita.
Mhm.
Siwezi kukueleza results, but they were vital.
Mhm.
On the other side haikuwa nzuri sana.
Yeah.
Actually haikuwa nzuri sana. Kwa hivyo katika hiyo watu wa anga, wale wanatumika na anga, hiyo realm ya juu, wanatumia hiyo burying as one of their potential weapon.
Mhm.
Kwa hivyo nimeongea kuhusu ya nchi kavu, ni wacha niingie ya majini na underworld.
Yes.
Underworld, they use what nowadays people are calling marine spirit. Majini, mapepo, hiyo inaitwa majina yote, hiyo ndio wanatumia sana,
Mhm.
na wanatumia maji.
Yes.
Hata wakienda eneo wanaenda na maji.
Mhm.
Wakati unaombea marine spirit au unandili na mapepo hiyo ya majini, kitu cha kwanza unakausha maji yoyote ambayo inatumika.
Mhm.
Na kama we ni mtu unatafuta ukombozi ambaye ulirogwa, kausha maji ya wachawi. Mahali wameweka ile maji yao, ile mbili tulisema, wache ikauke. Ikiwa umerogwa na ijakauka, unafanya kazi ya bure. Utapona leo, baada ya mwaka mmoja au miezi fulani, unasikia ule ugonjwa umekurudia, because yale maji yangali yako.
Yes.
Kwa hivyo uwezo ni kukausha yale maji kwanza.
Yes, yes.
Kwa hivyo kindili na watu wa bahari, watu wa underworld, uchawi wa underworld, unatumia maji, majini, mapepo, unaachiliwa.
Yes.
Unasikia watu Waswahili sana wanajua majina ya hiyo mapepo yanatumika.
Yes.
Hiyo nayo inatumika kwa njia nyingi.
Mhm.
Na wacha niongee hii moja kwa sababu ni muhimu. Wale watu wanafanya biashara, inaweza kuwa unafanya biashara.
Yeah.
Wiki iliyopita nilipigiwa na mtu kutoka Nairobi. Niliwaambia niko Makueni. Akaniambia niko Nairobi na mambo yangu imesorota. Akaniambia niliweka nduka Kisii. Na baada ya mwezi mmoja ningekuta nimepoteza carton between 100 and 140.
Mm. Mm.
Siko store amefunga. Na yeye ndiye ako na kifunguo. Wafanyikazi wakichukua nakuta siko.
Yes.
Akahamisha kwa hiyo nyumba, akapeleka, akakondisha nyumba ya 4 bedroom.
Yes.
Akaweka hizo cartons zilikuwa zinapotea.
Yeah.
Hao watu wanatumia majini kuiba hata pesa.
Yes.